Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mkuu wa wilaya ya Geita Mheshimiwa Corneli Magembe amesikitishwa na kitendo cha halmashauri ya mji wa Geita kushindwa kutengeneza mitambo ya kutengeneza barabara toka mwaka 2015 ambayo waliingia mkataba na kampuni iliyowauzia kwa ajili ya matengenezo ambayo inafahamika kwa jina la Mantrac, hali iliyopelekea kazi za utengenezaji wa barabara ndani ya mji huo kusimama kutokana na uchakavu wa mitambo, huku akiiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU kuchunguza ndani ya wiki moja.
Nikajiuliza kwamba wakati mimi nakabidhiwa wilaya hii pamoja na halmashauri zangu zote mbili, taarifa ya mambo ambayo yapo ni kwamba halmashauri zangu zote mbili zina mitambo ya ujenzi. Sasa nikawa najiuliza shida ni nini? Nikaambiwa mitambo yetu yote ni mbovu. Lakini mitambo yetu hii mibovu si kwa sababu imechakaa, ni kwa sababu matengenezo yanafanywa na wale waliotuuzia mitambo hii. Lakini wanapokuwa wanafanya katika contract waliokubaliana, ni lazima wao waifanye. Lakini unapokwenda katika uhalisia unakuta kwamba hiyo contract ni contract ambayo haiwezi kukubalika katika hali ya kawaida. Maana yake matengenezo yanayotumika ni fedha nyingi kiasi kwamba ukipeleka ukatumia mafundi wengine, pesa ambayo ilitumika ni pesa kidogo. Lakini nikaambiwa kwamba hata halmashauri yenyewe imeshindwa na uendelezo wa kutengeneza mitambo ile hata kwa kuwatumia wale waliotuuzia, eti kwa sababu mikataba ile ya matengenezo iko kwa TAKUKURU toka 2015. 2015. Sasa najiuliza, hivi kweli kama ni TAKUKURU kweli ambao wako hapa kwa manufaa ya wananchi wetu, kama halmashauri kweli iko hapa kwa manufaa ya wananchi wetu toka 2015, leo 2025 ni miaka mingapi? Ni miaka 8. Kuna kitu gani? Kuna jambo gani pale? Sasa mimi nitumie nafasi hii nielekeze TAKUKURU kama wana contract hizo ambazo zinaifanya sasa halmashauri isuesue iache kwanza kutengeneza mpaka TAKUKURU wamalize kazi yao, ni wape wiki moja wao wameleta ripoti kwangu. Haingii akilini kabisa, haiwezi kuingia akilini. Na kama ni kweli kwamba wale waliotuuzia ni lazima watengeneze, lakini wanatengeneza kwa contract ambazo ni za kutuibia kiasi kikubwa, hakuna sababu ya kuendelea na mkataba wa namna hii. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshangae sana mkurugenzi kama yupo. Ndio maana tukawepo halmashauri, ikawepo na serikali kuu. Serikali kuu ni mimi mkuu wa wilaya. Kama jambo lile ni kubwa kiasi kikubwa, maana yake tutapeleka kwa mkuu wa mkoa. Lakini mkuu wa mkoa na mwenyewe nikimshinda atapeleka kwa waziri anayehusika. Haiwezekani eti kwamba aliyetuuzia ni lazima atupe masharti na kwamba tukitengeneza kupitia watu wengine yeye anaizima mitambo. Sasa hiyo ni hujuma. Hatuhujumu sisi viongozi, anahujumu wananchi, ambaye anahujumu Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenye watu wale. Sasa watu wale kama wapo na contract zile haziwezi zikajadiliwa kwa namna yoyote, nimwelekeze mkurugenzi awaite waje kwenye ofisi yangu mimi, tukae nao, tukae na mkurugenzi upande huu, tukae na mwenyekiti wa halmashauri, ili waweze watuambie shida iko wapi. Sisi tunachohitaji ni mitambo. Na kama hawawezi wakaitwa wakaja kwa utaratibu wa kawaida, mimi ndio mwenye vyombo hivi hapa, tutawaleta kwa utaratibu wa kuwaleta kwa utaratibu unaotakiwa.
Imenishinda.
Huo ndio ukweli.
Sio maisha.
Kama tulitumia fedha zetu nyingi tukanunua mitambo, halafu leo tuanze kulia barabara, tulikuwa na sababu gani ya kununua mitambo? Kama ndio hivyo basi tuuze hiyo mitambo tupate hizo fedha ili tukatengenezee barabara sasa kutafuta mitambo mingine. Kwa sababu leo unaweza ukaenda pale ukawakuta tu mitambo imepaki pale ni mbovu, halafu na sisi tukakubali kwamba iendelee kuwa pale. Eti kwa sababu contract iliyofungwa 2015 mkataba ule ukaenda na PCCB. Kwa hiyo niombe sana nirudie PCCB, kama mna contract ile na mlikuwa mnafanyia kazi, ninaomba ndani ya wiki moja mlete contract ile tuone imefikia wapi, mmetushauri nini, halafu tuwaite wale ambao tuliofunga nao contract ili waje, kama ni kuvunja mkataba tuvunje mkataba. Walikuwa na jengo lao lile la utawala ambalo limechukua miaka mingi, lakini ukiangalia sababu, mara aliyepewa contract ya kujenga ndiye mwenye shida, nao ukiwauliza wanasema halmashauri ndio yenye shida. Wamefika mahala tukawashauri wakae pamoja, waangalie nini kilichopo, halafu ikiwezekana kama hao contractors hawawezi wakaendesha kujenga lile jengo kumaliza, basi waachie ngazi. Wamefika mahala wamekubali wao wenyewe, wameachia ngazi, na leo halmashauri imetangaza mdhamini mwingine ambaye atakamilisha ujenzi wa jengo hilo. Kwa hiyo hata sisi tunao uwezo sasa wa kuita wale watu kama hawawezi wakatengenezea mitambo yetu na ikasimama ikaanza kufanya kazi, kama hawana uwezo wa kuendelea, basi waachie ngazi ili kutafuta wakandarasi wengine ambao watakuwa wanatutengenezea mitambo yetu ili tuweze kufanya kazi na barabara zetu ziweze kupitika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka niseme hili.
Mheshimiwa DC, ili la mitambo umelizungumza, na sisi kwenye vikao vyetu huku tumegombana gombana kidogo. Mwisho wa siku tukaambiwa swala la mikataba, baada ya kulalamika sana kwamba hivi ni kwa nini mitambo yetu haitengenezeki. Mwaka jana tu hapo tumetoa milioni 83 tengeneza mitambo ya barabara, haijachukua muda mrefu tukaambiwa ni mibovu. Waliokuja kutengeneza ni kampuni iliyoiuzia halmashauri mitambo ile, na ili kumlete mtu mwenye kampuni iliyotuuzia magreda yale, kumleta tu kuja kuangalia tu ile mitambo, anataka kuingize kwanza milioni 2, alafu ndo anyanyuke aje aangalie tatizo liko wapi. Kwa hiyo tumefika pale tukasema hapana, na hata gharama zao ni kubwa, na hata gharama za vipuri ni kubwa. Tukasema kwa nini tusitengeneze wenyewe? Ndio tukaambiwa hayo ambayo Mheshimiwa DC umeyazungumza. Tunafurahi kuona kwamba sasa tunaenda kung'oa mzizi wa fitina. Tukatamani tuone huo mkataba ambao mtu amekwisha kuuzia mali yako alafu anakupa masharti namna ya kuitunza mali yako. Tunakushukuru sana Mheshimiwa DC kwa hili. Mheshimiwa DC, umetuelezea swala, umetuelekeza kuhakikisha kwamba mwaka huu wa fedha usikamilike kabla hatujakamilisha miundombinu. Tutajitahidi Mheshimiwa DC, tutakimbizana.